Tabora, karibu Toronto.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini kwa mwezi Oktoba 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Mwainyekule, imeeleza kuwa bei kikomo za mafuta zimekokotolewa kwa kuzingatia bei za soko la Uarabuni za mwezi Septemba 2024, ambapo ikilinganishwa na mwezi Agosti 2024 bei zimepungua kwa asilimia 7.42 kwa petroli, asilimia 9.15 kwa dizeli na asilimia 8.23 kwa mafuta ya taa. Katika taarifa hii, wafanyabiashara wa bidhaa za mafuta kwa rejareja wanatakiwa kuuza mafuta kwa bei zinazoonyeshwa katika jedwali namba 3, huku wafanyabiashara wa jumla wakitakiwa kuuza mafuta kwa bei zinazoonyeshwa katika jedwali namba 2. Sheria ya mafuta ya mwaka 2015 kifungu namba 166 inaeleza kuwa bei za bidhaa za mafuta ya petroli zitaendelea kupangwa na soko. Pamoja na mambo mengine, vituo vyote vya mafuta vinatakiwa kuchapisha bei za bidhaa za mafuta katika mabango yanayoonekana bayana yakionyesha bei za mafuta, punguzo, vivutio vya kibiashara vinavyotolewa na kituo husika. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mfanyabiashara yoyote atakayekiuka agizo hili la EWURA.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.